Kiukweli wazazi wangu mimi walikuwa wanachimba madini kwenye nchi hapa Kongo, ndio shughuli yao kubwa walikuwa wanajihusisha nayo.
Mm. Mm. Ah, okay. Kwa hiyo siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio mpaka vita inaendelea ni kwamba babangu mimi alikuwa migodini akiwa anachimba madini, na waliokuja hao waasi ambao ni wavamizi wakiwa wanamshawishi waweze kuchukua madini kinguvu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati huo huo vita inaendelea, na babangu wakati huo alikuwa na msaada wote, hakuwa na mtu yoyote.
Mm.
Basi waliweza kumshambulia mpaka kupoteza uhai.
Mm. Ah, okay. Pole sana.
Asante.
Ehe, na mama?
Mama vivyo hivyo naye alikuwa katikati ya huo huo mdolongo, wakiwa wote hiyo siku walikuwa pamoja katika migodi.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo madini wanayo wao au walichukua waasi?
Madini kiukweli baadhi walichukua waasi, lakini baadhi waliniachia mimi.
Mm. Na ni kama ya shilingi ngapi?
Kwa yale madini yanavyoonekana kama bilioni 2 hivi.
Sasa hivi upo hapa Burundi katika hii kambi ya wakimbizi. Hapa ni kwa nani?
Hapa kwa kweli nimekuja katika hii kambi kwa hifadhi tu, tumechukuliwa tu na watu hususani wasiotujua wametuhifadhi tu hapo kwenye hili jeshi, ili tuweze kuvuta muda mpaka sehemu huko tunakokaa iweze kuwa imetulia ndio turudi.
Mm. Ah, okay. Mm. Ah, uliniambia kwamba pia una wadogo zako. Una wadogo zako ngapi?
Mimi na wadogo zangu watatu.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi kama vita ikitulia nchini Kongo, utaenda wewe pamoja na wadogo zako mtakaa na nani?
Mimi pamoja na wadogo zangu, kwanza wadogo zangu mimi watakaa hapa hapa Burundi kwa mama mkubwa wangu, lakini mimi nilipata mfadhili kule kule Kongo.
Mm. Mm.
Itabidi nirudi ili akaweze kunisaidia masomo yangu. Kwa maana kipato cha mama mkubwa wangu mimi sio kikubwa kwamba atatusomesha wote.
Mm.
Kawachukua wadogo zangu na mimi Mungu kanijalia nimepata msaidizi wa kunisomesha.
Ah, okay.
Nitaenda huko.
Sasa hivi upo form ngapi?
Sasa hivi naingia form 3.
Na form 3.
Ndio.
Ah, okay. Unapendelea masomo gani zaidi?
Kiukweli napenda masomo yote na sibagui somo, nasoma science.
Ah, unasoma sayansi. Mwanafamilia wa Cone Online TV, kama ambavyo unaweza kujisikia ni hadithi fulani ambazo zinasikitisha sana na zinahuzunisha. Binti mdogo ambaye ameweza kuwapoteza wazazi wake aliokuwa wanawapenda katika uwanja wa vita. Vita visikie kwa jirani, vita visikie tu Kongo, lakini kama nchi yako ina amani, basi mimi ningependa tu ukae kwa kutulia ili usiweze kuingia katika migogoro kama ambayo hii imemkuta huyu binti ambaye yuko hapa. Bado tunaendelea na story. Unatamani hapo baadaye labda pengine uje kuwa nani?
Kwenye ndoto zangu baadaye natamani nije kuwa mwanajeshi, niweze kulinda raia na mali zao, na pia niweze kuilinda nchi yangu kwa ujumla.
Mm. Mm. Ah, okay. Nchi ya Kongo bila shaka upo form 3 utakuwa umesoma. Inatokeaga migogoro ya mara kwa mara. Unadhani ni kitu gani zaidi zaidi ambacho wanagombania katika nchi yako?
Katika nchi yangu mimi naona ni swala la madini kiukweli ndio wanalipigania sana.
Mm. Mm. Kwa hiyo je, tuiache nchi ikae na madini alafu sisi twende tukatafute uraia mwingine au tuendelee kukaa hapa hapa kwenye ardhi ambayo imejaa madini lakini pia kuna shida kibao?
Kiukweli mimi kama mzaliwa wa Kongo,
Mm.
kiukweli hatuwezi kuikimbia nchi yetu. Tutaenda lakini tutarudi. Tunaipenda sana nchi yetu hata kama tunavamiwa, ila tutajitahidi kadri tuwezavyo, tutailinda na tutapigania haki yetu.
Mm. Sasa umwagaji wa damu huu, unajua sio wewe peke yako ambaye umewapoteza wazazi wako. Wapo watu wengi sana ambao wameweza kuwapoteza wazazi wao kwa miaka ya huko nyuma pia ukiachana na mwaka huu. Wewe hiyo haikuumi?
Kiukweli inaniuma sana.
Mm.
Hata wale wenzangu wote ambao walikutana na changamoto kama hii, kiukweli nawapa pole. Ila ndio hivi tu, tatizo la wote la kidunia na la watu wote kiujumla wa Kongo, tunakumbwa na jazi hili, lakini Mungu tusaidie.
Mm. Sawa. Sasa nchi ya Kongo imejaliwa na madini ya kutosha, lakini wananchi mna maisha ya kawaida. Hii kwa wewe binti mdogo unalichukuliaje hili swala?
Kiukweli kuna baadhi ya maeneo mengine kuna madini mengi, na hasa hususan hao wavamizi wanapokuja ndio unakuta wanashambulia, ndio maana hata uchumi wetu saa nyingine unakuwa mdogo.
Na kwa hiyo wakija wanachukua madini wanaondoka nayo.
Ndio.
Unadhani kama Kongo wasingekuwa wamegundua haya madini, ni kitu gani kingine ambacho mngefanya ili kuweza kujipatia kipato?
Kiukweli kule labda kama ni shughuli ndogo ndogo ambazo watu wanakuwa tu wanajihusisha nazo, lakini kiukweli madini kule yanatusaidia sana.
Yanawasaidia.
Ndiyo.
Mafamilia wa Cone Online TV, moyo wangu unavuja damu, moyo wangu unalia kutokana na stori ya binti huyu ambaye ameweza kuwapoteza wazazi wake wote wawili katika jahazi hili la uvamizi wa M23. Hawa jamaa ni wabaya, hawa jamaa wanatisha, hawa jamaa wakija kwako hawana salia mtume. Je, wale ambao walishughulika na mauaji ya babako mzazi, ukiwaona pengine unaweza ukawakumbuka?
Kiukweli siwatambui na siwakumbuki, lakini ninachofanya mimi ni kurudisha tu amani ya nchi, na ndio maana napigania kuja kuwa mwanajeshi mkuu. Niweze kufanya kuilinda nchi yangu.
Okay. Hayo maagizo alikupa baba au ni akili yako tu mwenyewe?
Kiukweli ni akili yangu mwenyewe, na pia nilikuwa namuona babangu anavyohangaika kwa ajili ya sisi wote kama familia tuko tunamtegemea yeye. Hata vivyo hivyo alivyoondoka, nataka nijitahidi ili kutunza imani ya baba.
Okay. Vipi sasa hivi kama mtu akikwambia uende labda nchi jirani, kwa sababu Kongo sasa hivi imejiunga na Umoja wa Afrika Mashariki. Tunapozungumzia Afrika Mashariki tunazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, lakini Kongo nayo sasa hivi itakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni jumla ya nchi sita. Vipi sasa hivi mtu akikwambia labda uhamie kwenye nchi jirani na huko ukaishi vizuri na anakusomesha na utaishi utakula, je, utakubali?
Kiukweli naweza nikakubali, lakini mimi nitabaki kuwa mzaliwa wa hapa na nitakuja kuipigania nchi yangu.
Kwa hiyo swala la kuondoka Kongo wewe umegoma kabisa.
Kiukweli mimi nataka nibaki hapa hapa na ninaomba Mungu aweze kunisaidia nipate mahitaji yangu yote tu ya shule, nitapambana hapa hapa.
Vipi viongozi wa nchi yako ya Kongo wanapambana kiasi gani ili kuhakikisha amani na usalama vinarejea katika nchi yako?
Kiukweli viongozi wetu wanapambana kadri ya uwezo walionao, mpaka sasa hivi wanashughulika na hilo swala na wapo kidete kusimamia hivi na kukamata wahalifu wote. Na wahalifu wote tunaahidi watafungwa na watahukumiwa.
Lakini tumesikia ya kwamba wahalifu wana silaha nzito kiasi kwamba hata jeshi la serikali linaweza kuwakimbia sasa hivi. Hili wewe una mtazamo gani? Yaani wanajeshi wa serikali yako ambao unawategemea wanawakimbia waasi kutokana na wale jamaa wamejipanga kweli kweli. Wewe una mtazamo gani?
Kiukweli ni kwamba tu ni serikali kutoa elimu na sio kuwakimbia watu, na pia wenzetu wameendelea na sayansi yao na teknolojia yao inatumia vifaa mbalimbali. Wengine wanatumia mashine kubwa hizi kutuzuru kama mabunduki haya makubwa. Unakuta sisi tuna uwezo mdogo na ndio maana tunatumia vifaa vya chini.
Sasa kwa nini serikali pia isinge